Karibu AJEFARMS, mashamba yanayotembea. Hii leo tumewatembelea wananchi katika kijiji cha Iyozu, hii ni kata ya Muungano, wilayani Chato, ambapo ni mkoani Geita hapa. Hapa tunavuka kuwafikia wananchi, tumeshikiana na wadau wengine wa maendeleo, na lengo la kuvuka hapa ni kuwafikishia huduma za kuvuka katika ile eneo. Hii ni sehemu kubwa ambayo tunaambiwa kuvuka hapa inachukua kama dakika 15 hivi. Hii ni sehemu ya Ziwa Victoria ambapo wazee hapa naona wazee hapa, najua wazee uzee dawa. Hawa wazee wananiambia kwamba kihistoria hili eneo lilikuwa ni nchi kavu, lakini ikaja kutenganishwa na mvua za uhuru mwaka 1961. Ndiyo sasa ikatengana hii kijiji cha Iyozu na eneo kavu huku. Kwa hiyo hapa wananchi wanapata tabu mbalimbali hasa katika huduma za kufikia shule, huduma za afya kama kupata matibabu kwa wakati
Acha twende, acha twende.
Yule naye kusimamisha hamuna, amekataa.
na wale imekuwa ni tabu sana, imekuwa kama vile kumekatika mawasiliano mbalimbali hasa ya huduma za kijamii.
Tunachukua maeneo yote yote, mbele nyuma.
Wale wafanyabiashara, nalima nyanya, nalima vitunguu, nataka kupeleka mjini, eneo hili limekuwa ni shida sana. Sisi AJEFARMS kama sehemu ya jamii, AJEFARMS tumeamua kushirikiana na viongozi mbalimbali wa eneo hili kuwafikia wananchi, ambapo tumesafirisha mitumbi ambayo imetolewa kwa msaada wa waheshimiwa, Mheshimiwa diwani kata ya Nyamirembe. Sisi tunawekeza kule kata ya Nyamirembe, na hapa tumeambatana na wadau mbalimbali hasa wananchi wenyewe, viongozi mbalimbali wa serikali, wanasiasa na wadau, yani wananchi kwa ujumla. Na hii ni jambo zuri sana ambapo tumekuwa kama ambapo tumekuwa ni jambo zuri sana, tumeweza kushirikiana na watu wengine, na tunaamini AJEFARMS kama ni sehemu ya jamii. Hatuwezi sisi kuwepo bila wakulima. Wakulima ndio hawa ambao tunaenda kuwatizama. Hii eneo tunavuka hapa ni eneo kidogo la hatari, naogopa, lakini hamna namna, kwa sababu tunaamini yani hawa viongozi ambao wamefanya hivi wamekuwa kama ni sehemu ya chachu ya maendeleo. Hao ni viongozi wa mfano, kwa sababu tunaamini maendeleo hayawezi kuletwa na mtu mmoja. Viongozi hawa wametuonesha mfano, viongozi waheshimiwa madiwani wa maeneo haya wametuonesha mfano kwamba maendeleo yanaweza kuletwa na kuthubutu kwa vitendo, sio kwa kulalamika. Wameweza kufanya hapo, anaweza ile eneo lilikuwa shida sana. Na mimi nafikiria kama kwamba ingekuwaje kama mama mjamzito hapa usiku wa manane. Hapa kuna mamba hapa, tunaogopa pia, tunatembea lakini kuna mamba, kuna viboko humu. Naona bana, hii sehemu ya Ziwa Victoria ni sehemu kubwa sana hapa, tumetembea kama dakika 7 hapa tangu tumeweza kutembea. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba labda hii ni chachu kwa kila Mtanzania, kwa nafasi yake kila mtu alipo kuweza kuchangia maendeleo. Sisi AJEFARMS leo tumechangia usafiri tu kwa kutumia trekta yetu ambayo imeweza kusafisha mtumbwi toka eneo moja ambao kama ni kilomita 25 hivi kutoka tulipotoka mpaka hapa kuwafikia hawa wananchi. Nadhani sehemu hii ni shughuli zetu hii imekuwa kama ni tumechangia kwa namna moja au nyingine, na tunatoa wito kwa viongozi, wananchi moja moja, badala ya kukaa na kulalamika kuhusu kero mbalimbali zinazopatikana katika jamii, badala yake wawe suluhu, isiwe sehemu ya kulalamika, sehemu ya suluhu. Kwa wale ambao mnaweza kutufuatilia sisi AJEFARMS, mnaweza fanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii kama AJEFARMS YouTube, ambapo usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube, ambapo utapata taarifa mbalimbali za shughuli mbalimbali za kilimo. Tunafuga, tunalima, tunafanya tafiti za masoko, tunalima mashamba, tunasafisha mazao, tunawasaidia wakulima kwa namna moja au nyingine kuweza kufikia kufanya kilimo biashara chenye tija. Na hapa hakika tumeongea kwa vitendo.